Yes, ladies, mkiwa na mimi mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho, msikuwe na shida yoyote. Hapa mmefika, na in fact leo nataka kuwa treat. Kwanza mgeni akishafika immediately. Yani leo nataka kuwa treat njia yenye hamjawahi kuwa treated kwingine.
Oh my days, mzee wa kofia.
Yes.
And by the way, our waiters wanakaia aje?
This
Mi kwanza nasikia njaa, hebu fanya haraka, huwezi tukalisha hivyo.
Kwani kuku ya kienyeji inapikwa na how long, mzee wa kofia?
basi.
This is not fair, no.
Oh. I'm very sorry.
We kwanza by the way, hapana Alta, hatukuli kuku.
I am very sorry, ladies.
Mi nataka mbuzi. Ni by mistake tu tulimwambia waiter, hapana.
Okay, ladies, I am very sorry. It was my mistake. Nilikosa kuambia. Kwa hiyo hoteli sio mahali unaingia tu hivi na unaitisha kama kwa kibanda. Hapa ukiitisha, for example, unaona vile mliitisha kuku ya kienyeji na unajua tu vile kuku inatakana ikuwa prepared. Kuku hapa itachukua 3 hours kupikwa vizuri.
Ai, mzee wa kofia.
Yes.
Oh my days, no.
Eh?
Wewe unajua nini?
Yeah.
Nini kuku ikipikwa kwa kibanda ndo ina take long cause ya makuni na mamaka, but hapa wanatumia gas.
No, zile kuku zinapikwa hapa ni za kienyeji.
Hai wewe.
Aha, hivi unajua mzee wa kofia hata usiende sana. Hiyo 3 hours itafika tu sijali Alta, lakini vinywaji zikuje hapa.
Yes. Exactly. Mnaweza itisha hata maji.
Eh.
Goja ati maji wewe, tunakunywaga wine.
Yes. Okay, haina shida.
Eh.
I hope girls siwasumbui ama siwakasirishi. Okay, kila kitu yenye mnataka itakuja.
Mm.
Yes. Leo nataka tu muonekane exactly vile mko very beautiful.
Okay.
Mko tu
Ha.
Unajua nyinyi mmefanya network yangu sasa imeregea.
Mm.
Yeah.
Na by the way, huyo mtu mwenye sema unamleta anakaa aje?
Point of immediate correction. Useme tu mtu.
Mhm.
Huyu ni mheshimiwa. Ni mtu kama ni pesa amekutana nayo.
Oh.
Yes. Kama ni maplot, ni mtu ako na plots.
Ah, anaendesha gari gani by the way?
So,
No, I was told ni juzi ameonekana na limousine.
hey.
Yeah. Unaona?
So confirm amefika wapi maanake unajua akikuwa hapa ndio tunachangamka sasa sisi wote tunakunywa wote.
Na
Lakini unajua anafaa tupate kama tumeoda mavinywaji kitu kama hiyo.
Eh.
exactly. Ni vile waitress.
Kwa hivyo ni mtu anatoboka.
Mimi sijawahi ona bilionea kama yeye.
Ah!
Yes. Na pia sijawahi kutana na mtu anajua kuspend pesa, especially akikutana na very beautiful girls kama nyinyi. Anajua kuspend.
Mzee wa kofia, kumbe unakuanga mtu wa madeal.
Yeah. You see, mimi ndio international connector.
Ha. Oh my days.
Yes.
Eh.
Mimi wacha nikwambie, unaona mlipokutana na mimi, sasa mmepata njia direct ya kukuwa tutajiri.
Mm.
Direct.
Ah.
Kwa hivyo unasema zile nyumba zetu za mabati tunahama very soon.
Don't mention that. Usitaje kitu kama hiyo hapa wakati tunangojea bilionea, mtu ana communicate na watu wenye wana lead nchi zao.
Mm. So unaona anaweza choose nani?
Actually, hapa
Mm. Ama tunaweza deal na yeye sisi wote.
Ah, ah. Sisi wote tu kwani si tunadili na mzee wa kofia?
Yakta. Mm.
Exactly.
Mzee wa kofia ni wewe usijali.
Na ndio unaona nilichagua nyinyi kwa wasichana wote, nikajua nyinyi reasoning capacity yenyu kidogo inakwanga iko hapa juu.
Eh. Hmm.
Kumbe unakuwa umetuaminia hivyo.
Mimi wacha niwaambie.
Na by the way, mzee wa kofia unakwanga tu umeweza, like unakwanga tu on top.
Oh, asante sana.
Mm.
Eh.
Oh. Oh.
Mzee wa kofia Omera.
Oregarego, Orego himself.
Wa kofia. Wa kofia mwenyewe. Chukua. Chukua ingine.
Karibu. Unaona? Mimi Oregorego.
Siku nyingi, siku nyingi. Ulipiga headmaster mawe bwana.
Huyu jamaa Oregorego. Unajua unanikumbusha exactly tukiwa class 3. Wakati ulikuwa umekuja na hiyo penseli yako umechonga both sides.
Si ndio?
Alafu ukachora cartoon. Unakumbuka ile basi ulichora kwa kitabu?
Wacha, wacha. Na wacha nikwambie, hiyo idea ndio imefanya mimi saizi huko nyumbani. Umesikia?
Ya gari kwa kitabu.
Sasa sikia, hiyo ndio kitu ambayo mi nafanya mpaka sasa.
Oregorego.
Imepatia mimi akili yangu imeenda aerial inaenda juu. Aerial inaenda juu. Unajua sasa niko na kisiagi ngapi nyumbani? Niko na kisiagi ngapi? Niko na kisiagi 2.
Na niliambiwa tinga yako watu wanakuja sana. Kwa Orego.
Nakwambia inasiaga, wamama wamepanga laini, wamepanga channel. Wamama wamepanga channel. Unga inasiagwa, unga, wamama wamepanga laini, wamama wanono, wamama wakonde, wamama warefu, wamama wafupi. Wanakuja kwa laini yangu. Yaani wengine wanakuja na mayai, wengine wanakuja mimi nachota tu gorogoro kidogo, nawaambia siageni bure. Gorogoro kidogo, siageni bure. Nakwambia Nairobi inapeleka wewe mzuri.
Unajua, wacha nikwambie, wewe nilijua huwezi kuwa na shida yoyote.
Sichukui pesa.
Alafu Oregorego, nilisikia mpaka ng'ombe ya Mama Beatrice ilizaa huyu jirani yetu hapo nyuma.
Wacha hiyo. Wacha hiyo, wacha hiyo makofia. Unaona ile umbwa ambayo ilikuwa inatufukuza tukienda kwa kina Pondi.
Ui, hiyo nyeusi baya sana hiyo.
Hiyo umbwa nilipatia sumu kalikufa. Ile umbwa ilitaka kuniharibu kwa harusi. Unajua harusi ya Meja. Harusi ya Meja, harusi ya Meja inafanyika, harusi ya Meja inafanyika. Si mimi anapasua kuni. Mimi anaona watu wanagawana chakula. Mimi nakuja pale ati umbwa anataka kuniuma. Umbwa analamba lamba vitu hapo, umbwa anataka. Nilipatia umbwa sumu.
Orego, Orego, nilijua tu hiyo uwerevu wako.
Nakwambia niliharibu everything. Niliharibu. Alafu unajua ule mama alikuwa anaendanga anatufungia wakati tunaenda kutafuta Pondi, huo mama anakuja anatufungia pale kwa mtoni.
Amina.
Anakuja anaambia watu, anaenda kuambia baba yangu huko chini kwamba ati mimi nimebaki huku juu na Pondi. Ay, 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 ay.
Hata nakumbuka siku ingine akakuja kupita kwetu. Sasa anaenda kuambia mamangu, na unajua maneno yake.
Mama, mama, mama.
Ati yule msichana mwenye alizaa juzi, yule msichana alikuwa amezaa pale kwa matanga.
Mako.
Ati sasa alikuwa anasema ati mimi ndio nilikuwa nimehusika na hiyo mambo.
Ndio.
Lakini sasa niliruka.
Mimi nilikuwa najua ligi yenye wewe unacheza bwana.
Alafu sasa shida mahali penye iko, mama yangu naye anaweza ongea, aimbe, akuombee, atoe sadaka mpaka alie.
Mimi nakumbuka mama yako siku moja, Omera, mama yako amekuja kwetu, mama yako amekuja kwetu, anapata watu kama watu wa maombi sana, amepata siku nyingine watoto wetu
Oh my days wewe. Which kind hii ni aibu gani hii unatuletea wewe?
Kwanza huyo mwenye umesema akikuja ampate hapa, unatushushia hadi.
Eh.
Hey.
Okay, girls. I am very, very sorry. Makosa yote siku ya leo ni yangu.
You better.
Ebu harakisha ongea.
Ongea na haraka aende, ah.
Okay, ile kitu nilikuwa nataka kuambia. Nyinyi mnakuwa na ndoto ya kuenda ng'ambo, kwenda Dubai.
Eh.
Saa hizi nataka kuwafanyia kwenda Dubai ikuwe tu ni kama shortcut, kuingia kwa klabu ya Kaskas na kununua bia na unarudi kwa nyumba unaenda kukunywa. Tickets za hizi za kwenda ng'ambo.
By the way, kabla tumalizie, Alta unakumbuka tunakunywa wapi?
Yes.
Tunalala wapi? Sehemu tofauti tofauti.
Eh.
Na unaona that's why mara nyingi sana huwa nataka kuwa consider na chance yenu sasa imefika na ndio hii.
Ndio.
Hapa yule mgeni tulikuwa tunangojea, jamaa mwenye ticket zenu
Yeah.
Mhm.
Slay Queens in Dubai, ziko hapa, ziko ndani ya jacket ya bwana Oregorego himself, the billionaire.
Hey.
mwenyewe.
Exactly. Yeah. You see? So nimewaintroduce, huyu ndio Mr. Orego tulikuwa tunangojea.
Yes.
A very long time childhood friend.
Mzee wa kofia, wacha kuniharibia moods please. Nini wewe unaniharibia moods mzee wa kofia? Yaani tumedress all like this, eh? Tumejipimp, tumejitint, everything. Then unatuleta kwa building kama hii mzuri, iko na perfume mzuri, alafu unatuintroduce kwa such a man.
Yaani mi kwanza nimeharibu makeup yangu, nimepanda Uber.
Okay.
Unataka niambiwe tu nini Instagram?
Tutasema nini Instagram by the way?
Na vile tulikuwa tuna vlog kwa gari. Hapana, hatuwezi.
Okay, ladies. Ladies, mna miss point. Mna miss point. Please, wacheni mdosi billionaire wetu. At least pia naye aongee kitu.
Bilionea na ana story mnapiga hapa ni za kisiagi. Bilionea gani anakuanga na kisiagi wewe mzee wa kofia? Kuku sijui nini, mayai sijui mama yako anaomba sijui nini. What are these?
Alta, relax tu tumsikie, sijui ndio nani, tumsikie anasema
Hai.
Exactly.
nini.
Girls, kweni mature.
Ladies, mnajua mnaongea na Mr.
Yeah.
Oregorego mwenyewe.
Tushasikia unaitwa Oregorego, ongea.
Ndio, yes.
Oregorego, karibu.
Oregorego mwenyewe.
Yeah.
Wacha nikwambie, wasichana yetu, unaona kwa nyumbani yetu. Nyumbani yetu mimi ndio Oregorego mwenyewe. Oregorego, mtu mwanaume ambaye wanawake wanaheshimu, wanawake wanaheshimu kwa area. Mimi ndio Oregorego. Unajua kisiagi yangu inaleta pesa ngapi kwa siku? Unajua kisiagi ngapi inaleta? Sijakwambia. Inaleta 80 bob. 80 bob. Wanawake wanakuja wanasiaga, wengine wanakuja na mayai. Natengeneza 80 bob kwa siku, ingine naleta 40, ingine naleta 40. Sijaambia nyinyi hiyo. Mnafaa kuheshimu mimi. Mnafaa kuheshimu. Yeah.
Nyamaza hapo Mr. Oregorego. Umesema per day una make 80 shillings, si ndio?
Yes.
Do you know how much nimeorder? Do you know? Like it's around 4,500. Na sijaeka drinks. Shifra umeorder ngapi?
Hey, 5600 sijaweka drinks.
So hiyo 80 bob yako inaweza pay our bills.
Yes, hiyo ni kitu kidogo atalipa.
Huh?
Atalipa.
Oh my days,
Wa kofia.
Eh?
atalipa nini?
Yes, hiyo ni kitu kidogo kwake.
Yaani mzee wa kofia.
Eh?
Nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Mzee wa kofia, umefanya nini?
Yes.
Wapi?
Nilikwambia hawa warembo wakunywe maji mpaka mimi nifike.
Hapana hii.
Mpaka nifike. Unawaleta kwa hoteli kama hii, alafu unawaambia wanunue waode chakula ya 5,000. Unajua hiyo ni trip ngapi kwenda kutoka tu hapa Nairobi mpaka Kisumu? Trip ngapi? Kama 5.
Oregorego. Mimi nilijua hiyo ni kitu kidogo wewe utalipa.
Hapana. Hapana. Umefanya makosa.
Kumbe haujauza hata tinga nyumbani.
Sasa unataka mimi nitoe hii pesa wapi? Wewe unajua hali yangu bana.
Yaani tangu nianze kukua Slay Queen, sijaiona wazee wajinga wawili kama nyinyi wenye hata wajielewi.
Alafu wanaongea hata ati tunywe maji mpaka tuje, hata hamna aibu. Hebu twende alta.
Waangalie sura mbaya nyinyi.
Bana.
Hata hamna hata aibu.
Hebu twende.
Hamna aibu. Kunyweni maji nyinyi wawili hapo mkidiscuss.
Sasa huyu Oregorego, unajua hiyo chakula wameitisha na hiyo hoteli ukifanya tu makosa uitishe, hakuna kurudi.
Waacha nikwambie, wewe ndio utalipa, mimi sitalipa.
Nitatoa pesa mimi.
Mimi sitalipa.
Wewe fanya hivi, piga order hata hiyo tinga wauze wakutumie pesa hapa sasa hivi.
Ungetuambia
Hapa na hakuna kuchonga. Hapa utaishi ndani ya shimo ya maji wewe, uchi.
shauri yako, baki hapo peke yako.
Ango ngoja kwanza Oregorego utaniacha huko hoteli bwana.
Mimi nakwambia mzee wa kofia unakula hiyo peke yako.
Watchman hawezi kubali tutoke hapa kama hatujalipa bwana.
Siasi hata kitu kama hii unaleta watu kwa kitu kama hii, mimi nitatoa wapi pesa?
Fanya hivi. So upige tu simu nyumbani, hata uko na bibi nyumbani. Auza hata kama ni tinga moja bwana.
Unajua 5,000 ni kitu gani kwa nyumba yangu? Unajua 5,000? 5,000 mimi nachanga miezi 5. Wewe unaniambia ati nilipe leo mara moja tu iende hivyo? Ati mara moja tu iende hivyo 5,000. Mzee wa kofia. Hata kama ilikuwa ni mapenzi, waacha mapenzi yako leta kwangu. Mimi nitakupea miwa, kuna maji ya ndizi, kuna maji ya machungwa ambayo imechunwa kwa shamba. Si ati uniambie ati
Hiyo ni siku nyingine na leo. Sasa unaniacha huku nifanye namna gani?
baki hapo, lima, kula, fanya hiyo, kula hiyo chakula yako, ama uchonge viazi vile watu wengine wanachonganga Nairobi.
Na hii mtu kumbe hata hawezi kuwa na akili. Huyu mtoto tukisoma naye kwa nursery alikuwa tuna akili mbaya hivi. Sasa hii una miss kinyameniweka ndani? Kwa hiyo hoteli sasa mimi nitafanya nini? Wasichana ndio hawa sasa wameenda. Maslay queen watoto tu hata wewe ukiwaangalia wako tu wameenda. Sasa nipoteze wasichana, nipoteze na chakula. Wacha tu nikae nikule chakula, wafanye che watanifanya. Kuna kitu hapa. Nakula tu na nikae, hata wakitaka wanitoe nguo, waniweke kwa shimo uchi, ni sawa.